Kujitosa kwa Museveni kujibu masuala tata kutoka kwa watu wasiopungua 1500 walioalikwa kuhudhuria awamu ya pili ya mjadala wa kitaifa wa wagombea urais na kadhalika kuonana ana kwa ana na wapinzani wake 7 kumeibua msisimko mkubwa. Museveni alikataa kuhudhuria awamu ya kwanza ya mjadala huo, akitaja mjadala huo kama mashindano ya kutoa hotuba ambayo yafaa kuachiwa wanafunzi.
We are having this debate in a very unique context.
Waalikwa katika mjadala wa leo wakiwa ni pamoja na mabalozi, mawaziri, viongozi wa vyuo vikuu na wale wa wanafunzi wa vyuo hivyo, wasanii na wananchi. Dr. Kibazo Joel ambaye ni mkurugenzi wa mashauri ya kigeni katika Benki ya Ustawi wa Afrika, Dr. Sali Shaka wa shirika la VOA na Dr. Suzi Muwanga wa Chuo Kikuu cha Makerere wakijumuishwa kuendesha mjadala huo ambao unatoa fursa kwa wagombea kutetea sera au ahadi walizotoa kwenye manifesto zao na kadhalika kuuliza maswali nyeti sio tu kwa wanaohudhuria bali pia wagombea wengine.
Where?
Suala la usalama na haswa majeshi ya Uganda chini ya AMISOM kuwa Somalia likiratibiwa kupata nafasi hapa na haswa Rais Museveni kutetea uamuzi wake kuhusu majeshi ya Uganda kusalia huko. Kadhalika sera zake kuhusiana na biashara na nchi za nje na uwekezaji.
I would like them to talk about employment mostly.
Dhamira ikiwa ni kuwasaidia wapiga kura kufanya maamuzi ya busara.
If I happen to listen to the debate and watch it, then it will give me a way forward to vote whoever is of my choice that I see can really deliver these services I'm talking about, can really get me out of these problems.
In this Uganda, people are studying under mango trees. I would like the president to tell me that actually in the future we should have a good and better schools.
Mjadala huo ambao unaendelea utafikia tamati saa 6 usiku.
Even you, Mr. Mbabazi, who
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.